Twende. Nyumbani bien kaka.
Ange moto.
Haitapata njia. Mimi fungue. Haina shida, chuma na magari. Soma.
Hakuna mwanamke ajue kuvala, lakini mavazi zinapita.
Maguduru anka mega ngina kamega. Iraita kachino. Yamare.
Oweto mito mikolo mboka ya ale ila bweni abwena ola oweto oweto nichomboka alelo kelwangene alama ila bweni abwe naola oweto alembe Yohana amonine echomboka yangene na byose biremo
Anaenda kufa. Papa Babembe, mimi niko mkubwa wenu Murega. Kama mtakuwa mnajua kuchunga utajiri mko nao, mtabakilia imangazi tu. Amwezi kuwa na mtu kwa kupresidence na mko mnajifumbata hivi. Simpambane. Banyamulenge wanatushinda. Bakikuwa tuna mtu umoya mbele, heri ngombe ziishe. Tuite conseiller wa president iko hapa, député wenu huyu tunabaletea kubakikishia kwamba amekufa. Takwambia juu ya nini nimemsindikiza. Mimi ndio mchungaji wake, lakini ananipita miaka. Haiko.
Kila watu biko na conseil presidency haiko. Wewe unaweza kuandika tu barua hapa nikafika Kinshasa nikapata jibu. Bengine barua zinatupiwaka mjia. Tuwe na akili, tukamate ketu. Siku kitabeba watu wengine tutakitafuta na kulia.
Ombetowe makala maiye mawa mwito chamone yo esi yabelwa babekalo. Natatowe makala maiye mawa mwito chamone yo esi yabelwa babekalo. Ombetowe makala maiye mawa mwito chamone yo esi yabelwa babekalo. Ese ya mwikolo ya belwa babekalo. Iwo ese ya mwikolo ya belwa babekalo. Ese ya mwikolo ya belwa babekalo. Ese ya mwikolo ya belwa babekalo. Iwo ese ya mwikolo ya belwa babekalo. Iwo ese ya mwikolo ya belwa babekalo.
Nzuri. Tunataka tusikie neno. Kisha neno la Mungu, aliye na maisha ya marehemu anajitayarisha. Na kisha mnaniletea programu zote, sababu tutaiachia UDPS kama vile baba wa mambo haya yote, na sisi sote na mji wa Ubembe atafanya kazi kubwa sana. Tunasoma neno la Mungu. Mimi kwa majina naitwa Pastor Ernest Ngomu Ipe. Kwetu banaita Ngomu manake umoya, l'unique. Luka sura 7 mstari wa 47. Somo letu linasema juu ya nini unapenda Mungu.
Sio iko natoka j'espère.
Nikisema unapenda Mungu manake nakwambia wewe Muislamu. Nikienda kwa Wakristo nakwambia juu ya nini unapenda Yesu. Bakristo Mungu, Yesu kwabo ni Mungu. Nikienda kwa wanasiasa, juu ya nini unampenda Jogoo? Upende kitu na ujue sababu. Amen. Msomaji anasema
Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura 7 mstari wa 47, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana.
ha? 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 Simamia pale.
Amen.
Kwa ajili ya hiyo nimekwambia makosa yake, mabaya yake ilikuwa mingi, lakini juu anapenda sana, dhambi zake zote zimeisha. Anapenda tena, anapenda sana. Sema amen. Unajua maana ya kupenda? Nani anaweza kutambia mkutano maana ya kupenda? Kupenda maana yake ni kutokumletea ule mtu ma stress. Nikisema mimi nampenda mke wangu sana, cela veut dire siwezi kumletea mke wangu ma stress. Mimi naipenda ile pesa, sitapenda ibomoke wala ikuwe na ma stress, ndabakia fidèle kama vile alikuwa Nyongolo. Huyu Nyongolo alitaka kufa juu ya ile pesa. Sema amen. Kupenda, ukiniambia mimi niko Muislamu, nampenda Mungu sana, ni kusema ile msikiti usiletaki amo désordre.
Wewe unaingia na unatoka, wewe ndio siku msingi wa désordre. Naipenda mji wangu, hapa ni wapi? Naipenda mji wangu wa Abeka. Usilete désordre Abeka, hata ukiwa unapita barabarani usishote vidole. Kila mtu waseme mtoto wa fulani pale kwa Abeka ndio tutakimbilia. Sema amen. Leo tunakimbilia jogoo. Maiti ili tushinda kuleta. Hii maiti mnaona hapa ilishindikana. Angesimama jogoo aingekuya. Hii kilio leo na mwezi mzima. Bongo kweli? Nani anaweza kufanya kilio mwezi mzima? Uko nani? Uko na nini? Mwezi mzima watu walikuwa huku Bubembe mwezi mzima chini, watu Uvira mwezi mzima chini.
14:1-2. Je, mtu akifa anaweza kuishi tena? Maana walio hai hujua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui chochote. Hawana tuzo tena, hata kumbukumbu lao limesauliwa kabisa. Upendo wao, chuki zao na tamaa zao vyote vimetoweka pamoja nao, na wala hawatashiriki chochote hapa duniani. Utambulisho. Marehemu aliitwa kwa majina yafuatayo: Nyongolo Alimasi Gilbert wa jamaa la Babungwe wa Bembe Bashi Ekombe, nyumba ya Mkololwa Lotengia. Kuzaliwa. Mzee Nyongolo Alimasi Gilbert alizaliwa hapa jijini Abeka, tarafani Fizi, mnamo tariki 8 mwezi wa 10 mwaka wa 1958 na baba Saleh Mkololwa Alimasi wa jamaa la Babungwe aliyefariki, pia na mama Suzana Apendeki ambaye bado yeye yuko hai. Maisha ya kiroho. Marehemu Nyongolo Alimasi alibatizwa, akashiriki na pia akawa miongoni mwa waanzilishi wa kanisa la Sans Frontières Uvira ambalo leo linahudumia kwenye mazishi yake. Masomo. Nyongolo Alimasi Gilbert alisoma shule la msingi mjini Bujumbura kwenye shule la Centre Scolaire Congolais de Bujumbura kwa maarufu sana École d'Ambassade, na akafanyikisha kupata cheti chake pale. Pia aliendelea polepole ku École d'Ambassade na akapata diplôme d'État mu pédagogie. Mzee Nyongolo Alimasi hakuishia hapo tu, aliendelesha chuo kikuu mjini Bujumbura kwenye Université du Burundi na akapata shahada ndani ya tabaka la science de l'éducation. Ndoa. Marehemu alioa wake wawili na wote bado wako hai. Mke wake wa kwanza, yaani ndoa yake, ni Mwajuma Kabwe Matayabo wa jamaa la Wamasanze Bajoba aliyefunga naye pingu la maisha mnamo mwaka 1981. Alibahatika kuzaa naye watoto wane, mkiwemo wavulana watatu na msichana mmoja. Watoto watatu bado wako hai na mvulana mmoja tayari amekwisha toweka. Mzee Nyongolo hakuishia kwa mmoja tu, alitereza kidogo hadi akachukua mke wa pili kwa jina la Chantal wa jamaa la Balenga na akazaa naye watoto wa saba, mkiwemo wavulana wawili na wasichana watano. Kati yao msichana mmoja tayari amekwisha fariki. Kazi. Mzee Nyongolo Alimasi Gilbert alijishughulisha kwanza na kazi za kujitegemea. Aliwahi kuwa katika maisha yake muuza madini. Aliwahi kuwa katika maisha yake muuza madini, hususan sana uchuruzi wa ore na mengineyo.
Alikuwa pia kati ya waanzilishi wa mamulin za kusaga mahindi na mihogo pale mjini Uvira, na akawa pia msimamizi wao. Alikuwa pia Kadafi, yaani mfanyabiashara vya carburant. Mzee Nyongolo baada ya hapo aliambatana na mambo ya siasa na akawa mwanzilishi wa chama cha UDPS tarafani Uvira katika miaka ya 1990 na akawa mashuhuri sana jimboni Kivu ya Kusini. Sera za siasa zake zililipa hadi akawa Redok, yaani namba moja wa ANR na DGM jimboni Kivu ya Kusini, kipindi kile zikiwa bado na uongozi mmoja mnamo mwaka wa 2001. Mwaka wa 2002 mzee alikuwa Inspecteur General wa mbuga za wanyama, kwa kimombo park, zote za Grand Kivu, Manyema, Nord na Sud Kivu. Mnamo miaka ya 2003 hadi 2006, kipindi cha serikali ya mpito, Mheshimiwa Nyongolo Alimasi Gilbert alikuwa mbunge wa taifa mjini Kinshasa. Baada ya safari yote hiyo, marehemu alimaliza kuwa kandida malheureux katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa wabunge wa taifa wa mwaka wa 2018 tarafani Uvira ndani ya chama chake kipenzi cha UDPS Tshisekedi. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa muda mrefu na diabetes pia na tension hadi kupelekea kuharibu uchapakazi wa kina wa mishipa ya miguu, yaani nerf sciatique. Kifo. Ijapokuwa jitihada zote za matunzo, ilipofika hiyo tariki 11 mwezi wa pili mwaka huu wa 2023 mapande ya saa 11 za jioni hivi, mzee aliaga dunia hapo mjini Kinshasa kwenye hospital militaire ya Kankokolo. Kama jinsi historia yake ya maisha linaonesha hapo juu, mzee Nyongolo Alimasi Gilbert amefanya mengi makubwa. Alikuwa nguzo na shupavu. Tunabaki wakiwa leo, ila tumebaki salama na imara. Leo tunamlilia na tunatamani arudi kidogo, ila sivyo, kwani tayari amemaliza mwendo wake hapa duniani. Ametangulia, tunajua kama nasi tutafuata. Marehemu kwa jumla aliishi hapa duniani miaka 64 na miezi 4 pia na siku 3, na aliacha jamaa ya watu 11 mkiwemo wake wawili na watoto 9. Jamaa la Babungwe, wa Masanze, ndugu, marafiki, majirani na jamaa lake la kisiasa zinamtakia Mungu amulaze pema. Asanteni.
Alo na mwenene yo kila to ele na benene yo tibi babatana kama twaola ano lusuku na twaonda nibwe tolushe maiti mpaka aeno mboka ya abeka paske mboka ya abeka ele na benene yo tibibyo hapana mubangu ibelela bibyo paske ilongwe letole nelo bechu bakongomani le lilongwe litete tibibyo abatana. Alors nikelele eske bamanga ba ole bashimbongwe bembeno ama nitende meswahili bange bambwela nibwe Swahili nibwe ole bachwa bobila ano ole malongo manga ole bamushi ole baloba bafulelo. Alors uitenda nibwe yane message ungubwe kila mtu asake ano aungwe no tenda meswahili no mango changa Iswahili ne nevem tibi baba tana.
Batata bama bashi olo chabale ano naanja kwanza itenda nibwe twakanyamanga bechunte yama ya UDPS letwikanya. Kushukuru kwetu ni kuona ya kwamba kile kitu ambacho tulipania kukifanya tumekitimiza. Jameni, tujipigie mikono. Mimi kwangu naona kama vile nimetua mzigo kuona hii maiti leo inafika hapa, na wamenionyesha tayari vijana walikutaniwa wanaandaa nafasi ya kaburi kwenye atalazwa na kuishi siku zake za mwisho. Labda we mwenye uko hapa Abeka haukujua peripesi zilikuwa namna gani. Mimi nawaza hapa tukuja kufanya siasa, tulikuja kushindikiza ndugu yetu, lakini ukweli wasemwa haiko hivyo ndugu yangu. Na kama vile chama tulipoona maiti inafanya siku 10, hakuna mpango, hakuna sehemu ambapo tunaweza kuelekezwa tujue pako kilio, tukasema hapana, tuko na responsabilité morale. Unajua katika maisha kama haujui jukumu yako, kama haujui ya kwamba uko na obligation ya kusaidia wazazi wako, Code la famille, mimi nakuwa avocat, inasema ya kwamba watoto wanakuwa na jukumu ya kusaidia wazazi wao wakati wanakuwa wamekwisha kuchoka. Ndio maana mtoto mwenye iko na uwezo na ahudumie wazazi wake, mzazi anakuwa na ombaomba, ule mtoto wanakuwa na mfunga, wanamwambia unakosea. Tulijikuta na sisi kama vile watoto tukasema hapana, tusaidiane na jamaa na tufikishe maiti hapa. Nashukuru sana ndugu Saleh ambaye kila nikilala nikiamuka alikuwa ananiita, ananihimiza, anasema utusaidie. Na leo tunapokuwa hapa naona jamaa, naona bibi ya marehemu, naona watoto, washangazi, kapita na wandugu wote, tunakaa pamoja, tunasherekea kumulaga ndugu yetu. Tulitoka Uvira Mirorongo, press yote iko hapa, TV, maredio zote za Fizi za Uvira zitatangaza kwamba kigogo cha siasa tarafani Uvira na Fizi kimekufa. Jameni, mikono. Nasema kwa nini alikuwa kigogo? Alikuwa kigogo kwa sababu alifanya mambo ambayo kwa wakati wake hakuna mwingine angeweza. Ndugu marehemu ambaye anakufa alikuwa na nyota exceptionnel, kwa sababu mimi sikuwahi kabisa kumuona ama kukuwa naye katika kazi zake za siasa. Tunakuwa vijana wa ingine generation, lakini Nyongolo aliwahi meme kutia slogan yenye ilibakia Kongo mzima, ile yenye mnasikiaka aseme UDPS msimamo ni ule ule, ule. Msimamo ni ule ule ule. Alisimamisha chama na akajulikana Kongo mzima. Alikuwa tres populaire na alikuwa na ogopesha viongozi yote,
kwa sababu imeandikwa katika Biblia, mwanadamu alitoka katika udongo na atarudi katika udongo. Tuombe Mungu. Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetujalia Kuifanya kazi hii tangu mwili ulipotoka Kinshasa hadi leo tunakuwa kwa makao yake ya mwisho. Tunakuomba Mungu, kwa damu ya Yesu Kristo, kazi hii ifanyike chini ya maongozi yako. Amen.
Amina.
Vijana wenye nguvu wanashusha mwili.
Hapa hakuna cha nguvu. Hii kitu
Nyimbo, nyimbo. Tunakushukuru Bwana Yesu, tumekuona kwa kazi hii kubwa yote ambayo imefanyika, jina lako litukuzwe. Nasi tunarudi nyumbani. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ende na kila umoja wetu. Amen.
Sawa. Conseiller Jean-Jacques Elakano ambaye ameshindikiza msafara, naye alikuwa na mambo haya ambayo aliyaongea kutokana na msiba.
Patikana katika mazishi ya Mheshimiwa Nyongolo, wewe kama vile mjumbe wa rais na uliyesindikiza mwili wa Baba Nyongolo hadi hapa mjini Abeka, sijue una neno gani la shukrani la kuweza kutoa?
Neno langu la shukurani ni moja. Chama cha UDPS tuliahidia familia ya kwamba tutafikisha maiti ya marehemu hadi kijiji cha wababu zake. Leo sio tena ahadi, inakuwa ni ukweli. Chama na wanamemba wote ambao wanakuwa pale Kinshasa walifanya vyote viwezekanavyo kutoa maiti kuifikisha mpaka hapa, sio rahisi. Ni message UDPS inapana ya kwamba mchama mnakuwa solidarite na watu wanaweza kutumainia chama cha UDPS kwa sababu haiachaki watu wake. Na mimi binafsi ambaye nilikuwa kwenye msafara wa mbele kusema ya kwamba notable ndugu yetu mtoto wa Fizi, député honoraire, mtu ambaye alitingiza katika zile enzi za Mobutu, Nyongolo Alimasi, azikwe na honneur. Leo amezikwa na honneur, watu wote watajua kama Nyongolo amezikwa, amekufa, na watu wote huko tulikuya magari, milolongo ya magari kutokea Uvira mpaka tulifika hapa, watu wanajua kama kuna kitu ambacho hakiko cha kawaida. Hiyo ilikuwa kabisa lengo langu ya kusema marehemu azikwe na honneur kutokana na mambo makubwa aliyoyafanya.
Na saa zingine swali la mwisho mheshimiwa, kuna watu wengi ambao wanasita kuingia katika chama cha UDPS. Nini message yako kwa watoto wa Fizi na wale wa Uvira?
Message yangu iko simple, chama cha UDPS hakibagui, kinalinda watoto wake vizuri, na unapokuwa ndani ya chama unakipigania, ujue ya kwamba lite uliofanya itaenda bure. Leo nimeweza kupana ahadi officiellement kwa jina ya Secrétaire Général Augustin Kabuya ambaye ninashukuru kwa kazi aliyoifanya, ya kwamba mu watoto wa Nyongolo tutakamata umoja, chama itampa kazi, sio Jean-Jacques, chama UDPS itampa nini kazi. Hiyo ni ishara ya kwamba chama cha UDPS ni chama ambacho hakiachaki watu wake, na tunalomba watoto vijana wakaaji wa hii groupement ya Babungwe Nord wa kipende hicho chama,